Binti yangu.
Vipi ndugu yangu?
Sawa.
Baba, kwa sababu upo na mgeni, naenda kucheza na rafiki yangu yule.
Sawa, nenda kacheze naye.
Sawa baba.
Karibu sana rafiki yangu Nyuki.
Asante sana kaka. Pole bana, ni siku nyingi kidogo hatujaonana.
Ndio maana nimeshangaa ujio wako.
Ilikuwa ni lazima nifike, maana nimekutafuta sana sana sana. Nimekutafuta muda mrefu kinoma yani. Wewe ni familia yangu, ilikuwa lazima nije kukuona. Pole.
Asante sana. Unajua hii hali inanitesa sana, maana imetokea ghafla tu. Niko ofisini nikaanza kusikia ganzi kwenye miguu, ganzi ganzi, mwisho wa siku nikashindwa kuinua miguu. Kiukweli nimeenda hospitali, lakini wanasema mbona sioni shida. Mimi nimeparalyze, lakini shida hawaioni. Watu wametoa maoni tofauti tofauti, wengine wanasema 1 2 3, lakini ukiwa na hizo imani unaweza ukazama huko huko, si unajua? Mtu anatakiwa ukae na imani moja.
Ni kweli. Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, umefikiria nini sasa kuhusu tiba yako ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida? Kwa sababu hii si sawa.
Ni kweli kabisa Nyuki. Unajua Mungu akitaka kukupa tiba anaweza akatumia kitu chochote kile ambacho kipo chini ya dunia. Kuna mtoto mdogo alikuja akaniambia, Baba Karobo, ili upone kuna dawa moja inaitwa Busakula. Ukitumia dawa hiyo utapona. Na kwa jinsi mtoto alivyokuwa akiongea nimeamini maneno yake, lakini shida sasa ni jinsi ya kuipata hiyo dawa. Maana ameniambia hiyo dawa inapatikana kwenye ule msitu wa kale, na ule msitu ni vigumu sana watu kuuingia. Utapata jasiri gani wa kuweza kuingia kwenye msitu huo na kuchumia hizo dawa za Busakula? Maana zipo nyingi mule kweli naambiwa, lakini ni jasiri wa aina gani ambaye anaweza akajitosa maisha yake akaingia kwenye huo msitu wenye vitisho vya ajabu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Baba Karobo eti atoke kwenye ukilema? Ni nani mwenye ujasiri huo?
Unajua Baba Karobo, ukiwa ni mgonjwa utapata ushauri wa kila aina. Sasa wewe mtu mzima unaendaje kuamini maneno ya mtoto mdogo? Mtoto mdogo ana kitu gani?
Hivyo uamini ninachokizungumza?
Siwezi kuamini. Na muaminije mtoto mdogo? Mtoto mdogo anajua nini yani?
Ngoja. We, Karobo,
Abe baba.
mwambie rafiki yako aje.
Na mimi nije?
Sio wewe, huyo rafiki yako huyo.
Kisoda unaitwa.
Yaani hiki kitoto kidogo ndo kinajua tiba?
Hapana. Labda azungumze yeye. Unaweza ukamwamini. Binti, naomba umwambie yale maneno ulioniambia kuhusiana na dawa itakayonitibu. Mwambie huyu hapa.
Wewe katoto, eti ni dawa gani inaweza kumtibu huyu?
Ni kweli, hiyo dawa inaitwa Busakula na Baba Karobo akiitumia atarudi kutembea kama zamani, na maanisha huo ulemavu utamtoka.
Hiyo dawa?
Nilienda kijijini kwa bibi na nikamwelezea shida baba Karobo na kaniambia nije kumwambia hiyo dawa.
Kwa hiyo inapatikana wapi?
Hiyo dawa inapatikana katika msitu wa kale ambao watu wengi sana wanauogopa huo msitu.
Sawa sawa sawa, nenda kacheze na Karobo, kacheze. Unaona, tunaweza tukadharau maneno ya huyu mtoto, alafu baadaye tukaja kuambiwa ni kweli huyu mtoto alichokizungumza kina ukweli ndani yake.
Umesikia sasa baba Karobo? Mimi nitakachofanya inabidi nionane na bibi yake na yule mtoto ili niongee na bibi yake anieleweshe vizuri na nielekeze nijue jinsi gani ya kufanya, kwa sababu mimi nina vijana, unajua vijana wapo. Nitatafuta vijana, nitashirikiana nao, nitawaelezea, halafu tutajua tunafanya nini. Lazima tuipate hiyo dawa.
Kaka, unajua wafanyakazi wote wamenitenga baada ya mimi kukataa jambo lao, lakini wewe umenitafuta na unanitia moyo kama hivyo. Jitahidi sana, nimechoka kukaa kwenye kiti.
Usijali, mimi ni sehemu ya familia yako, kwa hiyo nina haki zote za kuweza kukusaidia. Kama hiyo dawa itapatikana, nitatumia nguvu zangu zote nihakikishe unarejea katika nafasi yako, uende kwenye mapambano, pambane na hawa watu uweze kushinda baba Karobo. Tunaelewana?
Mimi nimekuelewa kaka, naona kama tunapoteza muda. Kama unaamua kulifanya hilo jambo, anza sasa hivi.
Sawa kaka, basi mimi ni kutakie siku njema, ugua pole.
Asante.
Naamini tutashinda. Sawa, pole sana.
Sawa, asante.